Na majini wana dalili zake, lakini zipo sababu sita ambazo mtu zikimdhihirikia mara nyingi huingiwa na jini. Mtu anaweza akaingiwa na jini mwilini. Sababu ya mwanzo, kurogwa. Kwa hiyo ukitumiwa jini linaweza likakuingia kama na wewe hujajikinga kwa Allah siku hiyo. Sababu ya pili kuingiwa na jini, na hii ni hasara, kukasirika kupita kiasi. Wewe unamchapa mwanao tu mpaka unamtia meno mpaka unalia, utakuwa mimi nakwambia kidogo tu, yani tempa zinasababisha pia mtu jini, kwa sababu jini ndio mazingira yake hayo ya kutempa tempa. Sababu ya tatu, uchafu ukiukithirisha, uzinzi, ulevi sana, ukipata yale majini wachafu wale wanaona kana kwamba we ni mwenzi wao. Na sababu nyingine ni jini anaweza akakuingia tu kwa sababu ya kuzini na wewe. Majini nao wana tamaa, anaweza akakuingia. Kwa hiyo jini wa kike atamwingia binadamu wa kiume na jini wa kiume atamwingia binadamu wa kike ili wafanye zinaa. Lakini sababu ya mwisho, waweza ukamkanyaga jini, ukamtemea mate, ukamgonga na gari, akaingia kwa ajili ya kukulipizia kisasi. Na dalili za kuwa na jini nazo ni nyingi. Sasa mtu akiwa na maradhi kama haya, unamkuta miongoni mwa athari anazozipata kuvirikiwa mipango yake ya kuoa ama kuolewa, kuwa tafrani za kikazi au kindoa. Ukamkuta mtu mambo yake yanayumba, haelewi elewi, kichwa kumuma chote au upande, miguu kuwaka moto, mandoto ya kutisha, hasira, muda wote wasiwasi, anajihisi kama anakufa. Saa nyingine inamjia akili, jitupe, jichome kisu. Saa nyingine anapata hisia, mbona kama hapa pembezoni mwangu kuna nyoka, mbona kama nitaona nyoka. Muda wote anajificha ndani, anapenda kukaa kwenye giza, anaona atavamiwa. Una hata kigali uvamiwe na nini ndugu yangu? Ni majini washakuvamia, wamekurimoti, na watu wengi wanatembea nayo hayo madudu hayo. Lakini pia madudu yanaambukiza. Watoto wengi wamepelekwa kusoma boarding, alikuwa hana hayo matatizo, lakini alivyoingia kule boarding amerudi na madudu. Kwa hiyo pia vile vile ukimwona mtu ana madudu madudu, kaa naye kama huna taaluma ya kujikinga nao. Pia inatokea sasa unamuoa mwanamke ana madudu, kumbe huyu mwanamke ni mke wa majini, mwisho yanakuvaa na wewe baba. Wanaume wengi wameathirika na majini ya wake zao. Miongoni mwa athari kupoteza zile nguvu za kiume, hasa ukiwa umemuoa mtu mwenye majini mahaba. Lakini miongoni mwa uadui wa majini unakuta unafungua mikono. Kuoa kuwasha nuru, sio kama wanavyosema kuoa kama kutia mkono gizani. Unakuta mambo yako yalikuwa yakienda well, ulivyooa tu yanazidi kufunga kila kukicha na hamuelewani. Majini pia wana situation hii. Kwa ajili yake, pamoja na kufurahi leo nikaona niliseme kama zawadi jambo hili. Kwanza kwa pamoja tunalifanyia kazi, tunasomea, tunatoa dawa, tunayo mizizi kwa watu wa sampuli zote, rika zote, kwa lugha zote, Muislamu asiokuwa Muislamu, tiba ni muhimu sana.